Yes, hello mavipi kama kaa mimi naitwa Oscar Mradha once again, au unaweza kaniita Rais wa Kitaa. Hii ni Beyond TV. Asante kwamba umesha subscribe na kama bado haja subscribe hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribers, bonyeza pia alama ya kengele wa kwanza kupata video zetu kila tunapo drop every now wenzeni. Yeah bana, kwenye kamera tuko na Mr. Kevin. Yeah. Leo tupo, huu ni muda wetu wa challenge. Tupo maeneo fulani hivi amazing sana, maeneo ya kitaa. Ndio tunaenda kupiga story moja mbili tatu kuhusu na wana, au sio bana? Vijana wanatisha sana. Ya hii bana, kama nilivyokuambia nipo sehemu fulani ya Kariakoo. Yaani sehemu ambayo unakuta washikaji wametulia, wanafanya wapo kwenye mishemishe zao. Au sio bana? Twenzetu. Ya, unaona washikaji wanapiga story moja mbili tatu, acha kwanza tukasikilize. Na tuna maswali kidogo mawili tunaenda kujua kuhusiana na wenyewe. Yale inakuwaje?
Shwari sana.
Amaka. Look smart bro.
Na hizo.
Umetulia.
Ah, nipo.
Mishe gani hapa?
Ah, wewe mwenyewe unaona mishe zangu.
Yeah. Hii kazi umeanza lini?
Nakaribia miaka 2 hivi.
Ya hapa tulikuwa na kaswali kadogo hapa, ukiweza unaondoka na zawadi yako kabambe hapa ambayo tumekuandalia.
Nisipoweza.
Ah, usipoweza sasa utakuwa zawadi itakuwa imekupita hivyo kama namna hivyo tu.
Ah, yeah.
Kwa hiyo hujiamini.
Ah, we uliza kwanza.
Mbona umepoa mwanangu?
Kawaida.
Ongea kama
Kawaida mwanangu. Yeah.
Sasa basi hapa kuna challenge ya kwanza inakuja hivi. Unaona? Sasa kuna kitu chako. Unaona? Kitu ni cha kwako lakini mtu mwingine ndo anakitumia sana. Unahisi ni kitu gani?
Kitu gani? Kitu changu lakini mwingine ndo anakitumia sana.
Ndio.
Ah, hicho mimi sikijui.
Haukijui.
Yeah, labda nikae nijifikirie.
Bahatisha basi hata kimoja tu hapo.
Kweli. Hilo ni swali ya kujifikiria kwanza.
Au sio bana? Basi nakupa nafasi nyingine. Kuna challenge nyingine ambayo inakuja hapa. Kuna vitu vitatu vipo kwenye mwili. Unaona? Ukivikata huwa umii. Tukiachana kucha na nywele, kingine ni kini?
Kingine ni pwale.
Ah, basi zimeshakuwa ni nywele tayari mwanangu.
Kuna nywele, kuna nani? Kuna
Hapana, vyote ni nywele kaka. Eh?
nywele ni hizi za kichwani tu.
Ah, mwanangu paka hapo umetisha sana, au sio bana? Tuendelee kwa mshikaji mwingine. Ah, inakuwaje?
Shwari
Kama kaa. Ah, mwanangu umepoa.
sana.
Kama lilwani fulani hivi. Eh?
Na mimi nipo tu.
Eh. Sasa mwanangu, si hapa tunaendelea, tuna machallenge yetu na baadhi ya maswali tutakulizia, ukiweza unaondoka na zawadi yako kabambe tumekuandalia kwa ajili yako, au sio bana?
Hayo ni maswali gani?
Ya, tuna ni maswali tu madogo eh. Saa ya kwanza ndio hii hapa. Tunakuja ni kitu gani? Kuna vitu vitatu ambavyo ukikata kwenye mwili huwa haumii. Tukiachana na nywele na kucha, kingine kitu gani?
Hapo sasa ndo nashinda mshikaji wangu. Maana ukiachana vile vitu vitatu, siwezi kaamini eti ni kitu gani. Hapo sasa ndo najidanganya. Kweli.
Ah, kwa nini?
Maana nishafikiria kitambo. Maana ni kitu gani ambayo unaweza ukata mpaka usiumie. Hapo sasa sina jibu la kukujibu.
Sasa nyie kuna basi, acha nakupa swali nyingine jepesi, au sio bana? Nina imani utaweza ninavyokuona, au sio bana? Kwa mfano unatembea na mwenzako, umeokota shilingi 500. Sasa kwa kuwa ndio umeokota unatakiwa mzidi 50. Kwa hiyo utakuwa na shilingi ngapi na atabaki na shilingi ngapi?
Mimi nitakuwa na 300. Mimi nitakuwa na 300, yeye atakuwa na jamani. Hapo sasa ndo najichanganya.
Wewe jaribu, jaribu, jaribu. Upo njiani.
Mimi nitakuwa na 350. Yeye atakuwa na 150.
Hivyo tayari ushakuwa na 300, unafikia hapo umemzidi shilingi ngapi?
Ah, nimemzidi 100.
Hapo tayari umemzidi 200.
Hapo sasa nishafeli.
Mpaka hapo umefeli. Na mpaka hapo umejitahidi. Tunaenda kwa mwana mwingine inakuwaje?
Asante.
Kama kaa harakati.
Unyama. Mdogo mdogo.
Ah, naona hapo po maeneo fulani hivi ndo maeneo yako ya kazini hao umechili tu kwa muda.
Yes.
Ndo muda ndo sehemu yako ya
Yaani huu ndo muda wa kutulia hapa.
jitambulishe kwa sababu.
Ah, mi naitwa Bankomani.
Bakuma ndo jina ulilopewa na wazazi wako au ndo jina ka washikaji au sio?
Ya washikaji hapa.
Ndio jina lako la kutafutia ugali au sio?
Ndio.
Sasa vipi hapa tuna ma challenge kidogo hapa, tuna maswali tunaulizia hapa, ukiweza unaondoka na zawadi yako au sio bana?
Sio mbaya.
Eh, sawa. Hapo kwa mfano, yani swali ya kwanza ni hivi. Unatembea na mwenzako. Sio ile kutembea na mwenzako mkaokota shilingi 500.
500.
Yes. Kwa kuwa wewe ndio umeokota unatakiwa mwenzako mzidi 50.
Utakuwa na shilingi ngapi na atabaki na shilingi ngapi?
Yaani mi nitakuwa na 200. Yaani hiyo swali ngumu.
Swali bwana jepesi. We jibu tu ambavyo unaona kabisa hii ni sahihi.
Yaani hiyo ni 200 na senti 70. 200 senti 70. Yaani huyo mwingine sasa najijua kama atabaki na shilingi ngapi.
Au sio bana? Mwane tu. Yaani mpaka hapo umejitahidi sana, au sio bana? Sasa bado tunaendelea na acha nikupe swali nyingine. Sasa tukitoa boda boda, pikipiki, takataka na pilipili, nyingine neno gani ambalo najirudia mara pili?
Pikipiki.
Tukitoa pikipiki tumeshaitoa, pikipiki, takataka. Nyingine neno gani ambalo najirudia mara pili?
Nyingine ambaye inajirudia mara pili.
Ndio.
Sasa kama wewe ni nini?
Mimi nakuulizia. Si mimi nakuulizia. Unatakiwa unipe jibu.
Yaani hiyo jibu haipo kabisa si.
Vile mbona vipo vingi? Brother. Fresh baba. Tunaenda kwa mwana mwingine inakuwaje?
Ah, fresh sana tu.
Kama kawa. Harakati.
Ah, mishi tu.
Na umetulia kinyamwezi au sio?
Ah, nimechili hapa kazini kwangu bro.
Yeah. Babu ndio hivyo sasa. Kwao, hii kazi yako imeanza lini mpaka sasa?
Kazi yangu nimeanza mwaka wa 2020.
Sasa mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho umesha faidi kupitia kazi yako?
Vipo vingi. Vipo.
Sasa tukiangalia ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo sababu mnapambana kwenye jua kali sana? Ni changamoto gani ambazo mnazipata huko mtaani?
Kwanza hakuna kazi, hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto.
Ndio.
Hata unahesabu hela unachoka.
Right. Sawa, ni changamoto gani kubwa ambazo mnapambana nazo huko mtaani?
Hapo mtaani kupigwa na jua, vitu vingine kama hivyo vumbi, na ndio hivyo tu. Na vingine tu kwa mbalimbali.
Sasa hapa sisi tuna challenge zetu kidogo, tuna maswali kidogo ambayo tunaenda tunakuulizia. Ukiweza tunaondoka na zawadi, au sio bana? Tuna zawadi kabambe ambayo tumeandaa kwa ajili yako kwamba atakayeweza challenge hiyo. Unaona? Sasa tukiachana kuna kitu ambacho ni cha kwako. Unasikia? Lakini mtu mwingine waga ndo anakitumia sana. Unahisi ni kitu gani hicho?
Cha kwangu
Yes, kitu ni cha kwako lakini mtu mwingine ndo waga anakitumia sana.
kama simu.
Kama simu. Yaani simu mwenzako ndo anatumia sana zaidi ya wangu.
Sana zaidi.
Simu ni ya kwako. Mtu aweza akatumia simu sana zaidi ya wewe, au sio bana? Sasa basi kuna swali lingine mpaka hilo hapo umefeli, au sio? Yes, hilo hapo umefeli.
Hamna shida.
Sasa ndo lingine hapa, tuna swali lingine. Tukitoa boda boda, pikipiki, takataka na pilipili, nyingine neno gani ambayo najirudia mara pili?
Pikipiki.
Pikipiki nimeshaitoa taja tayari, yes. Tukitoa pikipiki, takataka na boda boda, nyingine neno gani ambayo najirudia mara pili?
Boda boda.
Braza, tayari nimeshakwambia. Unasikia? Tayari nimeshakwambia. Kwambia tukitoa pikipiki, boda boda, takataka na pilipili, nyingine neno gani ambayo najirudia mara pili?
Yaani hapo si utakuwa umeongea moja moja tu. Hakuna neno ambayo inarudia mara pili. Zaidi ya umetoa pikipiki.
Mwanetu, mpaka hapo unasikia vijana wanavyozidi kutiririka. Maswali madogo lakini yanaumiza kichwa kweli kweli. Au sio bana?
Acha mwanangu utani.
Yes, inakuwaje?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Wasiojitambulisha wasiofahamu.
My name is Kimambo Ndemix mkoa Masisera.
Nani?
Kimambo Ndemix mkoa Masisera.
Ndio jina ulilopewa na wazazi wako?
Eh.
Kwa lina maana gani?
Hilo jina tunasikia hata maana yake na wewe.
Ni maana gani? Mimi sijalielewa, ndo nakuulizia maana yake nikajua, au sio?
Maana yake ndio hiyo hiyo. Mimi hawajanifafanulia bado.
Hapa tuna ka challenge kidogo hapa. Sasa milioni 1 ina zero ngapi?
Milioni 1 na 06.
Ina 06. Ukitoa milioni kwenye milioni 1 ukitoa moja, unabaki na shilingi ngapi?
Unabaki na shilingi ngapi? Unabaki hai hapa hivi.
Haipo. Yaani milioni 1 kutoa moja haipo. Mwanangu mpaka hapo umetisha, au sio bana? Tuendelee. Mimi sina kwaje.
Fresh kama kawaida.
Kama kama. Jitambulishe kwa ufahamu.
Ai, ah. Karafis. Unasemaje?
Jitambulishe kwa ufahamu.
Nijitambulishe.
Yes. Unaitwa nani?
Ah. Inakweli.
Mwanetu sijui nini. Mwanangu inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Naona hapo upo kwenye harakati zako, harakati za kusaka tonge au sio bana?
Ni ukweli.
Ya ndio hivyo. Hii hapo nauza shilingi ngapi?
Inauzia 5,000 tu.
Inachukua shilingi ngapi?
Hizi zote hao?
Ya hii moja tu.
Moja tu 5,000.
Kwa hiyo ukitaka zote kwa ujumla shilingi ngapi?
15,000.
15,000 haipungui.
Hapana.
So mimi nilikuwa nahitaji hii hapa kwa shilingi 10,000 hivi, unaonaje basi nikipita nayo?
Hayo haiwezekani. Haiwezekani.
Si mimi ni mteja.
Sisi wenyewe tunalangua 10,000 alafu nikupe kwa 10,000 tena. Haiwezekani.
Sasa mwanangu hapa nilikuwa na kaswali kidogo. Milioni 1 ina zero ngapi?
Milioni 1 Ina 0 7.
Ndio. Ina 0 7. Kwa hiyo milioni 1 ukitoa moja inabaki na ngapi? Unatoa baki na ngapi?
Si unabaki na sifuri tu.
Milioni 1 ukitoa moja unabaki na sifuri. Au sio bana?
Ni ukweli.
Ya paka hapo umetisha wanangu. Hapo nimekubali hiyo haipingwi au sio? Inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa.
Mnyama.
Jitambulishe kwa sababu kufahamu.
Anaitwa Feni.
Unaitwa Feni. Rais wa kitaa au sio?
Rais wa mtaa ndo.
Naona upo kwenye harakati zako unasaka tonge au sio bana?
Na mimi nipo ndo kazi yangu hiyo.
Hii kazi umeanza lini?
Na kama mwaka hivi nafanya hii kazi.
Ni changamoto gani ambazo huwa mnakabiliana nazo kila wakati kwenye hii kazi?
Changamoto ya umachinga.
Ndio.
Hasa kwenye wateja ndo hapo ndo nakutana na changamoto, nakuta mteja anazingua nini. Wakati wewe unatafuta faida, yeye anataka kuumuzie kwenye bei ya kurangua, hiyo ndo changamoto ya kazi. Au mambo ya mikopo, vitu kama hivyo.
Afu na zingine tabia ambazo tunasikiaga sijui wa macho, kuna mtu ambaye anakopa lakini ikifika wakati wa kurudisha anaanza kukimbia kimbia, ni kweli?
Anakopa. Hiyo ni kweli, sio kwamba wanazusha, hiyo ni kweli kabisa.
Yes.
Mtu anaweza kumkopa, ila kwenye swala la malipo sasa anaanza kuzingua sana. Au akikuona tu anabadili njia, ndo hivyo bana.
Sasa ikitokea mtu kama na huyo hapo hivyo, waga unachukuaga hatua gani?
Ikitokea huyo mtu huwa yani akishakukwepa mara nyingi tu, mwisho wa siku kama ukijua kwake tu unaenda, ukifika kwake unachukua, kama unachukua kitu ambacho kiko zaidi ya ile hela ambayo namdai, unaona? Yaani hawezi kuruhusu uchukue kitu ambayo kina, yani unamdai 5,000. Alafu uchukue kitu cha laki akuache uende, lazima atakupa hela yako, alafu kitu chake utamrudishia.
So kwa hiyo ikitokea kwamba hakulipi kutokana na shida alizonazo, waga we unachukuliaje?
Yeye kuja kukopa, ina maana kuja kukopa mlihaidiana kwamba siku fulani utanipa, atakupa hiyo hela. Kwa hiyo siku ikizidi na ukionana naye anakuwa anakukwepa, yani hata aiwe na matatizo vipi hauwezi kumsaidia.
Vipi unajipangaje kila siku kwa hii kazi ambayo waga unajipangaje kila ukiamka?
Kila ikiamka hii ishakuwa ndo kazi yangu, nawaza nitaanzaje kazi yangu, nitatembea mtaa gani, nitatembea vipi, nitauzaje na nitaongea vipi na mteja, kwa sababu ishakuwa ndo kazi yangu ya kila siku.
Au sio bana? Hapa tuna kaswali kamoja kadogo tu kakiuzushi tu, ni kaswali kadogo. Hivi milioni 1 ina zero ngapi?
Milioni 1 Ina 0 6.
Ndio. Ina 0 6. So kwenye milioni 1 tukitoa moja inabaki na ngapi?
Kwenye milioni 1 ikitoa moja inabaki 0.
Milioni 1 ukitoa moja imebaki 0. Right. Tia tuna kingine kaswali kidogo hapa. Tukitoa pikipiki, pilipili, takataka na bodaboda, nyingine neno gani ambalo najirudia mara pili?
Yaani kwa hilo bwana, jibu sipate kabisa, nitakuwa nimedanganya sana. Hapo nimefeli.
Nakupa nafasi nyingine ya mwisho. Uko na shilingi 500 umeokota na mshikaji wako. Sio unatakiwa umzidi 50. Kwa kuwa ndio umeokota, utakaa na shilingi ngapi na atabaki na shilingi ngapi?
Yaani kwambie kitu kimoja. Hiyo ni swala ambayo haiwezi kugawika. Kugawika inawezekana, lakini kusema kwamba umzidi 50 haiwezekani.
Mbona inawezekana?
Kivipi?
Ya, si unatakiwa umzidi 50. Kwenye 500.
Kwenye 500. Yaani mgawe ili mzidi 50.
Ili umzidi 50.
Haitokuja kuwezekana kwa sababu hata ukigawa nakuta mmemzidi 100 tu.
Hapana. Wewe unatakiwa umzidi 50, yaani sio 100. Tuachane na hiyo 100. Unasikia? Unatakiwa umzidi 50.
Si ndio hapo nakwambia haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo wewe unaweza kagawa vipi ili mzidi 50?
Mimi inawezekana, ndio maana nimekuulizia hivyo. Sasa na mimi ndio mimi sijui kwanza. Mimi sijui, ndio maana nimekuulizia wewe ili nikajue.
Kiukweli hapo nitafeli. Sioni nitaigawaje hiyo hela ili nimzidi 50 tu. Sioni kabisa.
Umeweza kusikia majibu wana aliyoweza kutoa. Hakuna aliye mmoja aliyeweza kupatia jibu mpaka sasa, au sio bana? Wewe dondosha comment yako tujue jibu yako ni ipi, mtazamo wako kwa maswali yote tulioweza kuyauliza hapo. Uweze kutudondoshea comment tuangalie nawe kama Pia unaweza ukaweza, au sio bana? Kwenye kamera tulikuwa na Kevin, au sio bana? Umetisha sana. Hii ni Beyond TV Online, au sio bana? Usisahau kusubscribe.